Hii ina maana kwamba maafisa wadhamini wasimamie wafanyakazi wao, watumishi wao.
Akizungumza na viongozi wa serikali wa mikoa miwili ya Pemba hapo katika ukumbi wa Makonyo Uwawi Chake Chake Pemba, baada ya kumaliza ziara yake ya siku mbili kukagua miradi ya maendeleo kisiwani Pemba, Balozi Seif Ali Iddi alionya kwamba nidhamu ya kuingia na kutoka kazini kwa watendaji wa umma kisiwani Pemba sio nzuri. Amesema kitendo hicho kinawapa fursa na kutoa mwanya kwa baadhi ya wafanyakazi wavivu na wale wakorofi kutumia udhaifu huo wa usimamizi mbovu wa baadhi ya maafisa hao na matokeo yake kusababisha uwajibikaji mbovu usioleta tija yoyote ile.
Maafisa wadhamini wanasimamia ofisi zao na watumishi walioko chini yao, kuhakikisha kwamba nidhamu katika utumishi wa umma inafuatwa.
Akizungumzia suala la vifaa vya kazi, Balozi Seif aliagiza kuachwa mara moja tabia kutumiwa ovyo vyombo vya serikali hasa vile vya moto baada ya saa za kazi kunakoonekana kusababisha uchakavu wa haraka wa vyombo hivyo.
Madereva wanachukua magari hayo baada ya saa za kazi, wanakwenda kupiga njia huko mitaani, na ndio maana magari yanachakaa kwa baada ya muda mfupi sana.
Amesema chombo cha serikali iwapo hakitakuwa na dharura maalum ya msingi itakayosababisha chombo cha umma kutembea baada ya saa za kazi, ni vyema kikalazwa kwa faida ya chombo chenyewe pamoja na kupunguza gharama za matumizi hasa ya mafuta yasiyo ya lazima. Mapema akitoa taarifa fupi ya hali ya amani na usalama ndani ya mkoa wa Kusini Pemba, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Mwanajuma Majid amesema maisha ya wananchi wa mkoa huo yanaendelea vyema bila matukio yoyote ya uvunjifu wa amani katika kipindi hichi. Mheshimiwa Mwanajuma amesema kilichopo wakati huu ndani ya mkoa wa Kusini Pemba ni suala la uhamasishaji wa uchumaji wa zao la karafuu chini ya usimamizi wa kamati maalumu iliyoundwa kusimamia kazi hiyo pamoja na kufuatilia mwenendo mzima wa zoezi hilo. Naye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Mheshimiwa Omar Khamis Othman amesema
Suala la utendaji wa shughuli zetu za serikali vinakwenda vizuri. Tatizo letu ni baadhi ya viongozi magari yao mabovu. Mkuu wangu wa wilaya, tukienda safari mimi nikae nyuma, maana nikisema nakaa mbele naweza nikamwacha nikafika safari hajafika.
wakitoa michango yao, baadhi ya viongozi hao wa serikali wa mikoa miwili ya Pemba walitahadharisha ubaya wa majungu unaoonekana kuathiri uwajibikaji kwa taasisi za umma kutokana na baadhi ya watendaji kukumbwa na tuhuma za kadhia ya fitina.
Mheshimiwa, majungu na fitina kwa kweli ni nyingi sana, na kama hakutumia busara serikali kuu mkachunguza taarifa zinazoenezwa hasa kwa watendaji, basi sisi viongozi sote tunakuwa si viongozi.
Wakizungumzia zoezi la uchumaji wa karafuu, maafisa hao wa serikali wamesema makali ya sheria iliyowekwa ya zao la karafuu bado ni nyepesi kwa vile inaendelea kutoa mwanya kwa watu wenye tabia ya kufanya magendo ya zao hilo kwa kusafirisha nje ya nchi. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.